Ladies and gentlemen, boys and girls, karibuni sana hapa kwa Wamuchembe Junior Reality Vibes na Kimangoto Entertainment. Na siku ya leo tuko na jamaa ambaye amekuwa akitrend zaidi zaidi hapa kwenye TikTok, Facebook, YouTube, yani platform zote za internet. Mambo vipi?
Poa poa.
Ya, unaitwa jina yako?
Jina yangu naitwa DJ Mochaa.
DJ Mochaa, tupe pambio ya wimbo yako.
Yes. Kuna hii wimbo ambao umetrend sana unaitwa Kisa cha Yesu. Miaka mingi sasa imepita nikiwa mbali na Yesu, sasa nimeamua kurudi karibu na Yesu, maisha yangu yabadilike. Yesu, Yesu, una huruma. Yesu, Yesu, una huruma. Yesu, Yesu.
Poa poa. DJ Mochaa, majina yako kamili ni DJ Mochaa?
Majina yangu kamili ya DJ Mochaa ni majina ya usanii. Yeah.
Okay, jina yako kamili ni gani?
Jina yangu kamili ni Peter Mochaa.
Peter Mochaa. Na jina DJ umeitoa wapi?
Nilikuwa wa kampuni moja ya kupika ngumu na understanding
Angalia kamera.
Tuangalie kamera pale.
na kupika understanding, na sasa hiyo tajiri akanipatia hiyo jina DJ Mochaa.
Kwa hivyo hiyo jina haikutokana na wewe kukua msanii au wewe kukua ukiimba sana.
Ya, haikutokana na hivyo, lakini ilitokana upande wa jikoni kupika.
Kuspin, akispin pale.
Yeah. Yeah, akispin pale.
Kuspin jikoni unaitwa DJ.
Yeah. Yeah.
Sasa muziki wako umekuwa ukitrend sana hapa kwenye mtandao.
Yeah.
Huenda unahisi aje? Unahisi vipi kuwa song zako zina trend?
Nafurahia kabisa, nasema asante sana mashabiki wangu na mzidi tu kuendelea hivyo. Yeah.
Okay, tuliona pale Karangu wa Muraya anakutafuta. Utamwambia unakaa maeneo gani na unaishi wapi?
Ndio ananitafuta. Ninaishi maeneo ya Mount Narok. Ningependa sana akuje anisupport, aangalie environment yenye ninaishi. Mashida yenye nimepitia ndio hiyo wimbo iweze kufika hapo kwenye iko. Angalau tu hata angalau wanisaidie.
Okay.
Ulianza safari yako ya muziki lini?
Kwa sasa mwaka moja imeisha. Yeah.
Ya hiyo muziki huenda imekupeleka vipi?
Muziki haijanipeleka vibaya. Juu sasa si unaona hata imeanza kutrend huko TikTok, huko online. Yeah.
Okay, sasa hivi Karangu Muraya amekuwa akikutafuta. Ungependa Karangu Muraya akusaidie namna gani?
Ningependa kwanza anisaidie.
Angalia kamera pale.
Ningependa sana anisaidie na kazi. Juu huko kwenye ninaishi Mount Narok kazi hakuna, nina hustle, yani kazi yenye imetokea ndio ninaenda. Yeah.
Okay, kulingana na wewe, maoni yako, kulingana na ile ngoma ulifanya pale na inafanya vizuri sana kama Mungu bariki makanisa, na hiyo ngoma kulingana na mimi imeinspire wengine, wengine wameleta matusi pale, wanasema producer ashikwe akamatwe. Kulingana na wewe unaoneleaje kuhusu hiyo ngoma yako?
Hiyo ngoma yangu bora tu imefikisha ujumbe na mi sioni ubaya juu nimejaribu kutafuta studio, huyo ndiye ni studio yenye nilipata iko karibu na mimi. Juu sina hiyo uwezo ya kwenda hizo studio zingine kubwa.
Na kwa hiyo studio ulilipishwa hela ngapi ndio ufanyiwe hiyo song?
Kwa hiyo studio nililipishwa 3,000.
Na video?
Video ilikuwa ya 6,000. Yeah.
Okay, tumeona wasanii wengi wa nyimbo za Injili after wamehit, after wametrend, wanabadilika, wanaanza kuimba mziki wa secular. Maybe huenda wewe ukaanza kuimba mziki wa secular au utaendelea tu na Injili.
Mimi siwezi badilika niende secular, nitaenda tu za gospel kwa sababu kuna penye mnasikia Yesu ako na huruma. Wakati unamtumikia hawezi pia wewe kukuacha.
Kuna dancers ambao wako kwa hiyo ngoma yako na watu wamesema pia hao dancers washikwe, itakuwaje?
Wakamatwe.
Hao dancers ndio nani?
Hao madancers ni marafiki tu wa wenzangu. Walijitolea wakasema watanidansia hiyo ngoma Na sikuona ama walidance vibaya. Nafurahishwa na kazi yao. Yeah.
Sasa kwa kuwa umetrend, umetengeneza hela ngapi na muziki?
Kwa sasa sijatengeneza hela yoyote ile, lakini natumaini tu nitapata.
Kulingana na wewe ungependa ambao wanafanya branding, kama pahali watu ambao wanafanya branding pale nje wanauza vitu zao, unaweza taka kufanya kazi nao?
Ninaweza taka, lakini sasa unaona nastahili kubustiwa ndio niweze kuendelea ku nini hiyo. Yeah.
Na hope utaendelea kuachilia mziki.
Yeah, ni very soon kuna ngoma ingine kali nataka kutoa. Yeah.
Ungependa kufanya collab na msanii gani hapa Kenya?
Yeah. Hapa Kenya kuna msanii ananifurahisha sana sana sana. Kuna huu msanii wanaita Embarambamba. Yeah.
Kuna kitu inaitwa celebrity crush. Unapenda msanii mgani wa pande ya wanadada? Yaani mwenye anakufurahisha.
Kuna huyu msanii anaitwa Shiru wa GP.
Okay.
Yeah.
Ungependa huenda ukataka kumshirikisha au akushirikisha kwa wimbo zake?
Ningependa sana anishirikishe kwa nyimbo zake. Pia mimi ningependa kumshirikisha kwa zangu. Yeah.
Marafiki zako wamekuwa wakikwambia aje kutokana na hiyo wimbo yako?
Unajua sasa kunao wanaongea vizuri, kunao wanaongea vibaya. Hata Yesu hakupendwa na watu wote. Yeah.
Mahaters unawafikishia ujumbe mgani?
Ukisikiliza kwa hii wimbo ambao niliimba Hehe Jehova, nilisema wabarikiwe. Yeah.
So unaambia mahaters wabarikiwe.
Yeah, wabarikiwe.
Na hii song yako niliona uliitoa like one year ago na imekuja kutrend sasa. Utaambiaje watu?
Nitawashukuru sana kwa venye mumeweza kunishikilia mpaka nimefika hapa.
Okay, una umri mngapi sasa hivi?
Yeah. Nina umri wa miaka 21.
Okay. Thank you very much timu kubwa zaidi, timu ya Mushembe Junior na Kimangoto Entertainment Media, na kwa sasa hivi tumepatana naye DJ Mochaa na tumeshukuru sana na zaidi. DJ Mochaa, kabla hatujamalizia, guza wimbo wako mwingine alafu tumalizie.
Ha. Kisa cha Yesu cha ukombozi kinanitia nguvu, alivyosulubiwa pale msalabani Goligotha, kusudi mimi na wewe tupate wokovu.
Thank you very much, ladies and gentlemen, boys and girls. Consider subscribing, consider following. God bless you.
Thank you very much. Peace out.